Sana. Nous avons pris ce match des demi-finales contre Simba avec le plus grand sérieux, que ce soit au niveau technique, que ce soit au niveau de notre management, à savoir, nous ont permis d'organiser un mini-stage entre le dernier match.
Tumeukamata kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo tunashukuru pia management ya klabu yetu yenye imeturuhusu kujiandaa kwenye mazingira mazuri sana. Kwenye tumekuwa Shinyanga, tumepata wakati wa kutumika kwenye mazingira mazuri na kwenye fasi penye pako naweza sema utulivu. Pia kingine kitu cha pili, wachezaji wako determined, wana focus kubwa.
Sorry.
Sio kusema kama juu tumesha fanya jitihada kubwa kuelekea kwenye ligi, kuelekea kupata kushinda ubingwa, kama hii mechi tunaichukulia kama mechi ya kawaida. Hapana, tunajua kama wenye tunaenda kucheza nao kesho na yao wana motivation kubwa sana juu maybe ku save season ya kwao, lakini na sisi pia tuna motivation kubwa sana juu tunajua umuhimu wa mechi technically tunajua umuhimu wa mechi kwenye management tunajua umuhimu wa mechi kwenye na pia kwa mashabiki wetu. Ndio maana na sisi motivation ya kwetu ni kubwa mno kuelekea mechi ya. Oh, maybe ni maoni yako, lakini sisi tunaamini kama mechi inaisha, tume create opportunities karibu tatu, nne wala tano kufika lango la mwenzetu, na tunaamini kama tukicompare sisi na yeo kwenye hiyo mechi tunaweza sema kama sisi tume create opportunities mingi kuliko wao. Sasa maybe unaweza ukatufafanulia chenye umetaka kusema.
Yangu ilikuwa ni kwamba kutengeneza nafasi na kupata nafasi ya kufunga kwa maana ya shot.
Donc, sur les deux matchs, on n'a pas marqué comme notre adversaire. Je suis d'accord avec lui, mais qui disent qu'on n'a pas créé d'occasion, il faut revoir le match. Mais je pense que non, c'est pas évident, c'est des matchs de derby, c'est toujours très serré. Il y a la pression, il y a parfois le joueur, il manque de lucidité, ne prend pas les bonnes décisions pour un truc. Mais ça, je suis d'accord avec lui qu'il n'y a pas de but. Mais qui dit qu'il n'y a pas, on n'a pas créé d'opportunité, c'est faux. Il n'a que revoir le match.
Naweza sema kama upande mmoja ni kweli, tunaweza sema kama hizo mechi ni mechi zenye nakutana ziko tight sana. Sio kumaanisha kama mtu akifanya shot on target ndio ame create opportunity. Mtu anaweza kapiga, let's say Bangala anashimama kule nyuma akapiga mpira ukaenda wa paka kwa kipa kukamata. Tunahesabia shot on target, ni kweli na hiyo ni shot on target. Lakini ina madhara yote kwa kipa? Hakuna. Sasa kwa hiyo mechi za hivi ni mechi zenye ziko tight. Na ni kweli hapa hakupatikana opportunities mingi kwenye hizo mechi. Na umeuliza mbinu zenye zitatumika kesho. Tukisema hizo mbinu ni itakuwa ni tatizo juu tutakuwa tumetoa siri ya timu. Lakini kuna vitu vyenye na sisi tumeandaa kwa kusema kesho, juu tunajua kama ni mechi ya knockout, mtu mmoja anapaswa kutoka kesho. Sasa na kwa kusema utoe mtu ifo kufunga. Sasa kesho na sisi tuna imani kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tuhakikishe kama magoli yanapatikana.
Swali lingine? Koma. Sawa.
Young Africans haiwezi hakuna hata timu, sisema hata Young Africans, hata timu za kwenye ndondo.
Je vais répondre calmement.
Nimeona kama ndondo imeanza, hata timu za kwenye ndondo hazitegemei mtu mmoja.
Chauffe. Je vais répondre.
Swali lingine?
Non, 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 ça I don't give a response.
Okay.
Je dois le répondre. Ah. Écoutez, chers journalistes, chers médias, Yanga Sport Club, c'est un grand club. Et un grand club, là, il a des codes de fonctionnement. Pour qu'on puisse garantir des résultats et tout cela, nous avons des procédures de comportement et d'attitude qui doivent être indispensables chez tous les joueurs. Et si jamais, dans ces procédures, il y a des points qui n'ont pas été respectés, quelles que soient les importances des matchs et tout ça, nous devons prendre les sanctions qui correspondent au degré de faute que le joueur puisse avoir. Certainement, je regrette le fait qu'on a pris une décision que Saido et Ambundo nous quittent. Mais nous avons la responsabilité en tant que coach, en tant qu'administration aussi, de protéger. Nous avons une responsabilité de protéger pour que la discipline puisse régner à tout moment, quelle que soit l'importance du résultat au sein des clubs. C'est une culture. C'est une culture au sein du club de Yanga. Et
Kitu chenye kimetokea, kuna kwenye klabu kubwa, kwenye kila klabu kubwa, wala kila klabu yenye inajiheshimisha, kuna utaratibu. Nikizani hata nyie wote kwenye kazi zenu kuna utaratibu. Kuna utaratibu wenye uko, wenye umeandaliwa, wenye kila mtu anajua. Sasa huo utaratibu kama ufuatwi, inakuwa tatizo. Kitu kikubwa, utaratibu kama ufuatwi, sio kama unaacha kukamata sanctions juu ya unatafuta result kwenye maybe mechi ya kufuata. Juu hivyo ukivifanya ni kweli unaweza ukafunga hiyo mechi, lakini vinaweza vikaleta adhara kubwa kwenye culture ya klabu, kwenye afu watu wote wakaona kama kumbe mimi naweza nikafanya hivi, mimi nikafanya hivi. Lakini kitu cha pili pia chenye tunataka kusema ni kweli hicho kitu kimetokea, na kitu chenye watu wanapaswa kujua, wachezaji hao wawili ni wachezaji wenye kila wakati wote wenye walikuwa kwenye kikosini, hawakuwahi kufanya mambo yenye anaenda kinyume na utaratibu. Ninaweza ikatokea ni kosa yenye limefanyika kidogo, maybe hawakuona madhara ya kwayo. Sasa kwa hiyo kwa kusema upreserve ile discipline ya watu wote, nani hiyo decision ikakamatiwa, lakini tusisahau kama ni wachezaji wenye muda wote wenye tulikuwa nao na pia tunaendelea kuwa nao, sio wachezaji wenye wamefukuziwa kwenye klabu inaishia hapo. Ni wachezaji wenye wametuonesha nidhamu nzuri kwenye uwanjani na nje ya uwanja, wakati penye tunaishi camp kila siku, na sio hiyo kosa moja itakuja kudetermine se ule mchezaji ana adabu. Hapana, ni kitu kimoja kenye kinatokea kwenye wakati. Sasa hicho kitu sawa kiishe, lakini sio kusema kama ni mtu mwenye tunatia eko jina sasa yule ni mkosefu wa adabu. Hapana, wachezaji wenyewe kila siku wameonesha adabu, wamesaidia na waangali watasaidia Young Africans.
Swali lingine?
Kweli nikifafanua kidogo, nimesema kama tumefanya makosa ya kitoto kwa njia ya kusema kama wakati tulifungwa ile goli kulikuwa watu kama watatu kwenye box na tunaongoza na tuko kwenye kama dakika 10 za mwisho. Sisemi kama tunapaswa kupark basi, lakini idadi ya wachezaji wenye wanaziwia wakati tunaongoza panabaki dakika 10 inapaswa kuwa kubwa kuliko yenye tulikuwa nayo. Sasa naamini kama na mchezo wa football ni mchezo wa makosa, na nakuhakikishia kama tumeifanyia kazi.
regardez la séance des pénaltys. Hein? Non, c'est juste pas penalty. Bien sûr, on s'est préparé surtout sur toutes les comment dirais-je, le scénario possible. Nous savons que les 90 minutes, ils vont passer très très vite. Et nous savons après cela, si c'est match nul, ça sera des pénaltys. Nous nous sommes préparés à toutes les Les possibilités, mais je pense que c'est vrai, c'est une très bonne question parce que elle vous donne une autre approche tactique pour essayer de ne pas arriver à cette séance de tir au but, mais je pense aussi que c'est réel pour les deux équipes, quoi. Oui, nous avons considéré donc que c'est à élimination directe presque.
Hiyo ni question nzuri, ni question nzuri na pia katika approach, tactical approach ya hiyo mechi inapaswa kuwa ni tofauti kidogo na approach zenye mechi ya ligi. Mechi ya ligi unajua unaenda kucheza una gap ya pointi 10. Sasa hiyo approach kesho panakuwa approach iko different juu unaenda kucheza na timu moja inapaswa kutoka. Na pia kama dakika 90 zikimalizika bila mshindi panakuja penalty. Sasa tumejitahidi kujitayarisha kwa kila possibility yenye itatokea kesho. Na pia tunaamini kama dakika 90, tunajua gisi dakika 90 zinaishaga mbio mbio, lakini tutafanya nguvu zote kwa kusema nguvu zetu tuzitie kwa hizo dakika 90, lakini pia hata chenye kitatokea nyuma na hicho tumekiwaza na tukakifanyia kazi, na pia najua kama timu zote mbili ziko kwenye hiyo approach ya kusema kama hivi haviendeki, vingine tunavishughulikia na hiyo.
Swali la mwisho.